Mheshimiwa Silinde, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, unavyoona wabunge wamesimama ujue ndio hali ya maji nchini, tatizo jinsi lilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anajibu amekiri kabisa kwamba tatizo la maji lipo wilaya ya Momba na sio tu Momba peke yake, ipo nchi nzima. Sasa kauli mbiu ya ahadi ya kumtua mama ndoo kichwani imekuwa ngumu kweli kweli kutekelezeka kama ilivyo ahadi ya kupeleka milioni 50 kwa kila kijiji. Je, serikali inaweza ikatueleza kwa nini imekuwa rahisi kununua ndege ama bombardier kuliko kupeleka maji safi na salama kwa wananchi? B, Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya mijini maji tunayotumia kuflash kwenye vyoo ni bora kuliko maji ambayo wanatumia wananchi wa vijijini, kwa sababu maji yale wananywea na madimbwi, wananywea ng'ombe na wananchi wa kawaida wanakunywa huko huko. Ni kwa nini sasa serikali msiwe na huruma kwa wananchi wa vijijini nchi nzima ili muweze kutatua hili tatizo la maji na sisi tuondokane na hii kero ambayo tumekuwa wananchi wanauliza kila siku wanahitaji maji safi na salama? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza napenda nimjibu Mheshimiwa mbunge. Mungu anatusema kwamba yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Serikali inafanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha inatatua matatizo ya maji. Tunaona miradi mikubwa ambayo inatekelezwa, tunatoa maji kutoka Ziwa Victoria kupeleka Tabora pamoja na midi ya Igunga. Tunaona Mheshimiwa Rais anavyozindua kila kukicha miradi na Nsio na maeneo mengine. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama wizara yetu ya maji, jukumu letu ni kuhakikisha tunawapatia wananchi maji, kwa maana ya maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Na nimefanya ziara katika mkoa wa Songwe wa kutoona changamoto hiyo. Tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 9 na katika jimbo lako tumetenga bilioni 1 na milioni 77 katika kuhakikisha tunatatua tatizo hilo la maji. Nikuombe Mheshimiwa mbunge, kazi ya mbunge ni kusimamia. Naomba usimamie fedha hizo katika kuhakikisha wananchi wako wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la wizara yetu si kuwapa wananchi maji masafi. Na waombe sana wataalamu wetu, kwa maana wahandisi wa maji, wabuni na kubuni miradi ambayo itakuwa na tija kwa wananchi wetu katika kuhakikisha wanapata maji yaliyo safi na bora, ili katika kuhakikisha wanapata huduma hii muhimu.
Mheshimiwa Dr. Sware na Mheshimiwa Mary Nagu.
Nashukuru kwa nafasi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa upatikanaji wa maji safi na salama huathiri afya, huathiri muda wa uzalishaji na hivyo huathiri uchumi wa kaya au jamii kwa ujumla. Sasa serikali yetu tunajua dhahiri kuna changamoto ya maji nchini. Je, mnajua kwamba bila kutatua changamoto ya maji nchini hatutakaa kufikia lengo la uchumi wa kati 2020-2025?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwa maana ya kwamba tunatambua sasa hivi nchi yetu tunaenda katika nchi ya viwanda, kwa maana ya uchumi wa kati, na tunajua kabisa maji ni rasilimali muhimu sana na maji hayana mbadala. Si kama chai, ukikosa chai labda utakunywa uji. Tunajua viwanda vinahitaji maji, wananchi wanahitaji maji. Kwa hiyo tutaongeza jitihada kubwa sana katika kukarabati, kujenga na kuunda miradi mikubwa katika kuhakikisha tunatatua tatizo hili la maji na tuwe na vyanzo vya kutosha ili mwisho wa siku azma iweze kutimilika.
Mheshimiwa Mary Nagu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naomba niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Vijiji vingi vya wilaya ya Hanang' havina maji na vile ambavyo vimebahatika kuchimbiwa visima, visima havijakamilika. Je, Mheshimiwa Waziri ananiambia nini ili kuhakikisha vile visima vilivyochimbwa vinakamilika na wale waliobahatika kuwa na visima hivyo waweze basi kunywa maji na kutumia kwa matumizi mengine? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza napenda nimpongeze sana mama yangu Mama Nagu, amekuwa ni mtetezi mkubwa sana wa wananchi wake katika swala zima la maji. Amekuwa amelipigania na akiwa akifuatilia katika wizara yetu ya maji, na waziri wangu ambaye Mheshimiwa Kamwele aliwaigiza watu wa DDCA kwenda kuchimba visima vya maji. Nataka niwahakikishie kwamba tutawaagiza watu wetu wa DDCA katika kuhakikisha vile visima wanavikamilisha kwa wakati ili wananchi wake waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Kutokana na muda tunaendelea na Mheshimiwa Ali Seif Ugando, mbunge wa Kibiti. Sasa ulize swali lake.
Nashukuru mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Kibiti Salama, sasa wapatie swali lao na jibu lao la serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua tatizo la maji safi na salama linalolikabili baadhi ya shule ya sekondari hapa nchini, ikiwa ni pamoja na shule ya sekondari Mahenge iliyoko wilayani Kibiti. Ili kukabiliana na tatizo hilo, katika mwaka wa fedha 2018-19 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 36 kwa ajili ya mradi mbalimbali ya elimu sekondari wilayani humo. Kati ya hizo fedha shilingi milioni 10 zitatumika kwa ajili ya mradi wa maji safi na salama katika shule ya sekondari Mahenge. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga na kutoa fedha za miradi ya maji katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya shule.
Mheshimiwa Ugando, bado una swali? Naona majibu yamekaa sawa hayo. Mheshimiwa Ugando.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwanza tunashukuru Kibiti tumechimbiwa visima 12 vikiwemo katika kijiji cha Mtunda, Nyamisati, Maege, Mlanzi, Mjao, Kivinjai. Je, ni lini serikali itakamilisha miundombinu hiyo ili wananchi hawa wapate maji safi na salama? Swali langu la pili kwamba je, sasa naibu waziri yupo tayari kuongozana nami ni kwenda katika wilaya mpya ya Kibiti ili kujionea adha ya wananchi wanayopata na kuzingatia sasa hivi Kibiti salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Binafsi mbunge anafanya kazi nzuri sana. Nataka nimhakikishie wananchi wa Kibiti kwamba mbunge wao anatosha mpaka chenji inabaki. Sasa nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge, sisi wizara yetu ya maji tumeona haja ya kusaidia mji wa Kibiti na tumechimba visima 12. Kubwa sisi tunataka tukamilishe miundombinu ile ili wananchi wale waweze kupata maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi jukumu letu katika kuhakikisha miradi ile tunakamilisha kwa wakati ili wananchi wake waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kuhusu swala la mimi kwenda Kibiti, nataka nimhakikishie kwa kuwa sasa hivi Kibiti ni salama, mimi kama naibu waziri nipo tayari kwenda kuambatana naye kuzungumza na wananchi.
Asante sana Naibu Waziri wa Wizara ya Maji.